Shalom, shalom. Mimi ni Apostle Mtalemwa. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Eneo hili ni loko, ni eneo la maombi. Niko kwenye maombi kwa maagizo maalum ya Mungu ambayo ameniagiza kuwa kwenye kipindi maalum cha maombi. Yapo mambo mengi ambayo ninayombea ambayo sitayasema kwa sasa, na ni mambo mengine ambayo hayahusiani na topic ya leo. Lakini nitakuletea lile ambalo linahusiana na topic ya leo, na kwa sababu linakuhusu wewe unanitazama na kunisikiliza. Tarehe 16 ya mwezi huu wa pili, mwaka wetu huu mpya wa 2024, Mungu ameniagiza niwatoe watu out au kwenye mtoko. Lakini huu mtoko ni mtoko tofauti sana, ni mtoko wa maombi. Tutakuwa na eventi kubwa ambayo inaitwa mtoko wa maombi. Watu wote walioko Dar es Salaam wataondoka Dar es Salaam na kuelekea Bagamoyo, Pwani. Na tutakapoenda Bagamoyo tutakuwa na mkesha mkubwa sana siku ya Ijumaa tarehe 16 unaoitwa ni mkesha wa kuomba msaada wa haraka. Tutakapoondoka katika mtoko huu, lengo letu ni moja, ni kuomba msaada wa haraka. Ndugu zangu, Mungu amenifunulia watu wengi sana katika ulimwengu wa roho ambao kwa nje hawako kama walivyo ndani. Kwa nje wanaweza kuonyesha furaha, unaweza kuwaona wanavaa vizuri, wanaendesha magari, wanakaa kwenye majumba mazuri, lakini wana taabu ambayo kama hawatapata msaada wa haraka, mambo makubwa mabaya yatawatokea. Kwa hiyo tutaondoka Dar es Salaam siku ya Ijumaa na tutaenda Bagamoyo na tutaenda kwenye maombi. Tutaungana na watu wengine, wapo watu wengine wameonyesha ambao tayari wana taarifa hizi kutoka mikoa ya karibu, na wao wataungana na sisi, lakini bila kuwasahau na wenyeji wetu wa pale Bagamoyo. Tutakuwa nao katika mkesha huu mkubwa ambao ni mtoko wa kuomba msaada wa haraka. Naomba nikupe neno la Mungu ambalo ni la muhimu kabisa, kisha nitakupa utaratibu wote wa haya maombi yatakavyokuwa. Kitabu kile cha Zaburi ya 143 na mstari ule wa 7. Zaburi ya 143 na mstari ule wa 7. Maandiko yanasema, E Bwana, unijibu hima, roho yangu imelegea. Usinifiche uso wako, nisifanane nao washukao shimoni. Neno hima maana yake ni haraka. Ukisoma Biblia za Kiingereza, mahali palipo na neno hima wameandika quickly. Wamesema, Oh Lord, answer me quickly. Baadhi ya maandiko mengine ya Kiingereza anasema, Oh Lord, answer me speedily, yani kwa speed. Kwa neno hima ni haraka. Mpaka mwandishi huyu akasema nijibu haraka. Mpaka mwandishi huyu akasema nijibu haraka, e Bwana. Alikuwa katika hali ambayo kama hapati msaada wa haraka, hali yake ingekuwa mbaya sana. Ndugu zangu, ngoja niwaambie mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha ya watu. Mwahi kuwaza mtu ambaye ameambiwa na daktari ya kwamba maisha yako, kama una kitu chochote uza, au kama una watoto acha urithi, kwa sababu ya ugonjwa huu hauna tiba yoyote na uonyeshi kwamba una miezi mingi mbele. Wewe kuwaza mtu kama huyu anahitaji msaada wa haraka kiasi gani? Wewe kuwaza mtu ameishi maisha mazuri, ana mke wake, ana watoto, ana watu wengine pia wanaomtegemea, lakini kwa sababu labda kwa ajili ya mkopo au kuna jambo lijitokeza, leo hii nyumba yake amepewa notice, nyumba inapigwa mnada, anavyowaza anaipeleka wapi familia. Wewe kuwaza jinsi mtu huyu anavyohitaji msaada wa haraka. Wewe kuwaza mtu ameolewa, ana mume wake, wameishi maisha yote pamoja ya taabu, lakini ghafla mume anabadilika na anasema anaoa mke mwingine. Huyu mwanamke ambaye yuko desperate, maumivu na machungu alionayo, wewe kuwaza anahitaji msaada wa haraka kiasi gani? Wewe kuwaza kesi inaendeshwa na hii kesi mtu hahusiki na kesi kabisa, na dalili zote zinaonyesha hakimu anaenda kumhukumu maisha au kuhukumu kifungo kirefu. Wewe kuwaza mtu kama huyu anahitaji msaada wa haraka kiasi gani? Wewe kuwaza mtu anaishi maisha ambayo kesho ama kesho kutwa akapewa taarifa ya kwamba atafukuzwa kazi au anapunguzwa kazi, na hicho ndio kipato chake pekee anachokitegemea. Wewe kuwaza huyu mtu anahitaji msaada gani wa haraka? Hayo na mengine yanayofanana na hayo. Ndugu zangu nisikilize, watu wengi wanahitaji msaada wa haraka. Wewe kuwaza mtu ana ugonjwa ambao kila kukicha hali inabadilika, kila kukicha hali inabadilika, kila kipima ni bora ya jana. Wewe kuwaza mtu kama huyu anahitaji msaada wa haraka kiasi gani? Najaribu kuongea kugusa maisha ya watu na siwezi kugusa maeneo yote. Wewe unanisikiliza unajua kuna eneo ambalo unahitaji msaada wa haraka sana. Najua sisi watumishi wote tunawafundisha na ndivyo ilivyo, ya kwamba vumilia, Mungu atakuja kwa wakati wake. Nataka nikwambie tusikariri maandiko. Upo wakati wa kuvumilia na upo wakati ambao Mungu anatakiwa aje haraka. Ni ujumbe ambao Mungu ameuleta kwa nyakati maalum. It's a seasonal message. Kwamba tarehe 16 ya mwezi wa pili twende Bagamoyo. Uwanja ule tutakuwa kwenye uwanja pale mjini, kutakuwa na uwanja wa wazi na tutakupa information zaidi. Kuna maelezo yatapita kwenye screen yako na utaona maelezo hayo, either namba za simu za kupiga, lakini pia kiwanja kile kitatajwa mahali hapo pale Bagamoyo mjini. Mungu ameniagiza twende pale na tutakuwa na mkesha usiku. Ni eneo la wazi, ni eneo ambalo kutakuwa na mazingira mazuri sana ambayo yatakuwa yanakuruhusu kuwa na sisi na kuomba kwa uhuru, ikiwemo kuwa na viti, patakuwepo na viti vimepangwa, pakiwepo na ulinzi, kwa sababu tuna vibali vyote hadi vya serikali vya mkutano huu tayari vimekwisha kutoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo unapaswa usilipuzie, ni eneo ambalo Mungu anakupa msaada wa haraka. Sasa nikupe utaratibu. Utaratibu ni kama ufuatao. Kwa waumini wote ambao ni wa kanisa letu la ECG The Jesus Nation Church, yani ECG Taifa la Yesu, wao wana utaratibu wao wa kwenda Bagamoyo. Lakini ikiwa wewe unatoka nje ya kanisa na ungependa kuungana na sisi, na ikiwa uko maeneo ya Dar es Salaam na ungependa kuondoka na sisi siku ile ya Ijumaa tarehe 16, tutakuwa tunakusanyika kanisani kuanzia saa 10 jioni, mida ya saa 11 tutakuwa tunaondoka. Endapo unataka kuungana na sisi, nataka uelewe mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, unapaswa kuja kanisani ECG Makongo Juu Dar es Salaam mapema saa 10, na hapo kutakuwa na usafiri ambao tumeandaa mabasi ya bure, mabasi makubwa ya bure, ambapo kila atakaye kuungana na sisi ataenda na mabasi hayo. La pili unatakiwa kuzingatia ni kwamba hakuna pesa yote utakayotakiwa kulipa, ni bure kabisa. Lakini la tatu, utakapokesha na sisi kule, usafiri huo utakuwa unakurudisha tena Dar es Salaam mahali ulipotoka bure. Lakini kwa nyongeza, asubuhi ya Jumamosi kutakuwa na breakfast, yani kifungua kinywa, kwa sababu watu wengi watakuwa wamefunga, wengine masaa 24, wengine masaa 12. Kwa hiyo kutatakiwa kufungua kinywa asubuhi kabla ya kurudi Dar es Salaam ili watu wasirudi wamechoka. Na pia hili nalo ni bure, haijalishi watakuja watu wangapi. Kamati yangu ambayo ni ya maandalizi imejiandaa kuwahudumia watu wote kwa kifungua kinywa, imejiandaa kuwahudumia watu wote kwa usafiri, hivyo huna kisingizio cha kutokuja. Ninaomba unaye ndugu, rafiki, jamaa ambaye anahitaji msaada wa haraka usiku huo, usimwache nyuma. Usiku huo mtaona mambo ya ajabu. Kutakuwa na instant miracle, kutakuwa na muujiza hapo hapo, kwa sababu Mungu atakuwa na jibu haraka. Utaona viziwi wakisikia, vipofu wakiona, utaona muujiza mingi, mavimbe yakiyeyuka, kwa sababu ndio maana niko kwenye maombi haya. Mungu ameniambia, hebu njoo, hebu njoo tuongee, hebu njoo nikutie nguvu, nahitaji mambo makubwa yatokee. Mungu amewakumbuka Watanzania. Mungu ametukumbuka wana Dar es Salaam. Mungu amewakumbuka watu wa mikoa mbalimbali, na kama unaweza kutafuta njia ya kuja, usikose kuja. Nataka nikukumbushe tena, piga namba zinazopita kwenye skrini yako hizo ili upate maelezo zaidi na jinsi ya kwenda. Lakini zaidi pata maelezo ya ni eneo gani ambalo tutakuwa hapo, maana kuna wengine atataka kwenda moja kwa moja afike eneo hilo. Kwa hiyo eneo hilo litakuwa ni eneo ambalo liko wazi na linafahamika ili uweze kufika. Nataka nimalize kwa kukuambia kitu kimoja. Mungu anapokuwa amekuandalia mazingira yote ili upate kuhudumiwa, usipate kupuuzia kitu kama hicho. Sije siku akasema nilikuandalia mazingira kwa kumtuma mtumishi wangu na wewe ukapuuza. Mungu akubariki. Ninachotaka kukuomba sasa ufanye, unapopata ujumbe huu kwa njia ya Facebook, unapopata ujumbe huu kwa njia ya Instagram ama YouTube ama chanzo chochote ambacho umepata ujumbe huu, Nataka uandike mahitaji yako pale chini ambayo unahitaji msaada haraka, nianze kuyaombea kuanzia sasa, kwamba mimi nahitaji msaada haraka kwenye hili, tuanze kuyaombea sasa, ili siku ile tupate kukutana na Mungu afanye jambo kubwa. Nataka nikuahidi, ninapomaliza video hii sio kwamba nimemaliza, ninaendelea kuomba katika pori hili unaoliona mpaka Mungu akuletee msaada haraka. Mungu akubariki na Mungu akukumbuke. Shalom.